Kwa njia ambazo zinafaa.
Hali ya taharuki imetanda katika eneo la Endebbes, kaunti ya Trans Nzoia kutokana na idadi ya watu wanaouawa katika njia ya kutatanisha kwenye msitu wa Kimothon eneo la Mlima Elgon. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Patrick Simiyu kwa jina la utani Wenani, mwenye umri wa miaka 51, ameripotiwa kuuliwa kwa kupigwa risasi naye Godfrey Chesongol mwenye umri wa miaka 42 ana majeraha mwilini, ishara kwamba alipigwa kitutu hadi akakata roho na watesi wake.
Uchunguzi ufanyike haraka. DCI tunataka postmortem ya hizo mwili mbili ili tujue kiini na kifo ya watu. Ni unfortunate sana kwa sababu watu hawa ni wazazi na wako na watoto, wako na familia.
Tunaomba serikali tafadhali mtusikie na mkuje kwetu, mtuelimishe. Kama hatuelewi mahali popote, mtuelimishe ili tujue na tuende pamoja, lakini msituue ovyo ovyo.
Wakazi wameelezea wasiwasi wao ikizingatiwa kwamba wengi wanauguza majeraha baada ya kupigwa na kujeruhiwa wakitoka kwenye msitu huo.
Wale forest guards, kwa sababu wamekuwa wakichapa wananchi sana, wakipatikana ndani wanachapwa, na tunajua ya kwamba serikali walitoa ilani kwamba watu wamepewa mwezi 6 waondoke ndani ya forest, na hiyo mwezi 6 inaisha mwezi wa 4.
Tunaomba serikali tafadhali watupe mwelekeo kama wananchi wa maeneo karibu na forest ya Mount Elgon, tujue, watuambie kama ni jambo ambalo hatuhitajiki kufanya tusifanye, na yale ambayo tunahitajika kufanya tufanye. Maana tulienda tukipanda miti tukijua kwamba tutalima. Leo wametuambia tutoke kwa forest. Saa hizi huku sisi mashamba huku hakuna, watu watakula wapi?
Wito umetolewa kwa serikali kuimarisha vitengo vya usalama. Ni jukumu la idara ya usalama kuhakikisha kwamba raia wake wanalindwa, hususan msimu huu wa sherehe za Krismasi. Elvis Kosgei, KTN News.
Na mtazamaji, kufikia hapo napata pumziko fupi, ila nitakuwa narejea na taarifa nyinginezo hivi punde. Usiende mbali.